Hapo hatimaye Miguna Miguna amerejea nchini baada ya zaidi ya miaka 4 uhamishoni. Miguna ambaye alifurushwa humu nchini mwaka 2018 wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta asubuhi ya leo. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Saa 12 asubuhi ya siku ya mashujaa, Wakili Miguna Miguna aliwasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi, na kwa mara ya kwanza tangu kufurushwa mnamo Februari mwaka wa 2018, safari yake nchini ilikuwa bila patashika.
I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me, who have stood with the Bill of Rights in the Constitution. Yes.
Tarehe 30 Januari mwaka wa 2018, Miguna alimwapisha kinara wa upinzani wakati huo Raila Odinga katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Wiki moja baadaye, Miguna alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uhaini na hatimaye kufurushwa, huku serikali ikiweka kikwazo cha kutoruhusiwa nchini kwa kauli kwamba alikana uraia wake.
What has happened to me should never have happened to anyone else.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa Machi mwaka wa 2018, Miguna alirejea nchini ila akazuiliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta kwa saa 24. Miguna akidai alifungiwa chooni muda huo wote kabla ya kuhamishwa kwa lazima siku iliyofuata. Januari mwaka wa 2020, jaribio la Miguna kurejea nchini kwa mara ya pili liliambulia patupu, huku serikali ikiweka kikwazo cha usafiri. Safari yake ikakatikia nchini Ujerumani. Tarehe 22 mwezi Novemba mwaka wa 2021, mahakama ya juu ilitoa amri Miguna aruhusiwe kurejea nchini, mahakama ikiipa serikali saa 72 kutii agizo hilo na kumwezesha Miguna kufika nchini. Miezi 11 tangu agizo hilo kutolewa, Miguna akatua uwanjani na kuelekea moja kwa moja hadi bustani ya Uhuru kuhudhuria maadhimisho ya siku ya mashujaa.
Please now smell the freshness of Kenyan oxygen and freedom.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.